Milele.
Tukiwa na masumbuko mengi na Baba wetu, tukiwa Baba wa mbinguni tumefinyika mioyo na tumekuja kwako tukiwa na tarajio ya kwamba mzigo huu tutautua kwako. Wengine wetu tumekuja na furaha na shukurani kwa sababu umetutenda mema. Watoto wako hawa wanagoja kusikia kutoka kwako. Kwa sababu wewe ni baba yetu, tunenee, tuongeleshe. Nitumie Baba wa mbinguni ili watoto wako wakasikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Na wasalimu mchana wa leo, hamjambo? Bwana asifiwe. Salimie tu tafadhali, na kwa sababu siwezi kuwasalimia nyote, salimia neighbor, mjulie hali, pengine hata hujui anaitwa nani, wiki yake imekuwa vipi, ili angalau tukaweza kujuana kidogo. Asante. Kwa sababu ya wageni, naitwa Kangethe na nimeokoka. Yesu ni Bwana, nafurahia wokovu wake. Kwa juma kadhaa hatujakuwa pamoja nanyi, lakini nimekuwa tu kwa injili hii. Na jana tulikuwa pale kwetu nyumbani pamoja na wazee wa kanisa, wameenda kusalimia wazazi na walitutuma na salamu. Mmezipokea? Pokeeni vizuri. Kupokea ni hivi pap. Siku ya Alhamisi tulikuwa pale Nyeri. Moderator wetu wa General Assembly alimpoteza mke wake, na tulikuwa tumewekewa pale kwa wall yetu ya kanisa. Tukajikaza tukaenda pale kulia na yeye, na pia tulitumwa na salamu, mumezipokea. Jambo hilo lingine ni kuwapongeza kina dada, mothers pamoja na aspiring mothers. Kwa hakika tulikuwa tunaangalia tukiwa pande hii, tunaona kweli wimbo uko na uko sawa na mlimba vizuri. Tuwapigie makofi mazuri. Lakini sasa hofu yangu ni kweli kweli mtaimba tena Mother's Day hiyo ingine, kwa sababu wimbo kama huo sijausikia tena hivi karibuni. Simue tu mna changamka hivi mnagongesha moja. Na sisi majamaa juu tuko hapa. Unajua nilikuwa nauliza Jaramba, MCA anasema Happy Women's Day, halafu nasikia ni Mother's Day. Nikamuuliza ni gani? Akaniambia ni Mother's. Nikamuuliza kuna Happy Men's Day? Akaniambia hakuna, lakini kuna Father's Day. Sasa sisi na sisi wanaume tusiwachwe nyuma. Wakiomba wimbo hii Sunday, na sisi kama Sunday ijayo tukuje hapa hata sisi tuonyeshane tuko. Juu tulisema hapa siku nyingine tusipojikumbuka, oi, twaliganĩire. Na Mungu ni mwema. Neno la leo ni neno mzuri sana. Na leo hatuongei sana mambo ya kwenda mbinguni. Hatuongei sana maneno ya juu mbinguni. Kwa hivyo sitanena kuhusu Roho Mtakatifu, sitanena kuhusu kutubu, nitanena mambo ya hapa duniani na tutasemezana na nyinyi. Kwa hivyo ni vizuri nikiuliza swali unajibu ama unajibu neighbor, ili uelewe ni nini ambacho tunakinena siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu huwa wanaishi ni kama hapa si kuzuri. By hapa ni kuzuri sana. Na kuna wimbo inaongozwa na watu wengine wenye sijawahi jua walitoa wapi kwa mazishi. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngakua. Niĩ ndiamũkagĩria hau, ũkene atĩa, ũkene atĩa? Hapa duniani kuzuri, unaenda wapi? Mimi napenda kuishi hapa, ninataka niishi sana. Ũngĩkena atĩa atĩ rĩrĩa ũgakua? Sisi wote tunataka kwenda mbinguni, lakini sitaki kuwaongoza. By the way, mimi hata naweza tamani niende mazishi yenu nyinyi wote. Unajua sasa nitakuwa wa mwisho na mimi nizikwe na wenye watakuwa nyuma. Ebia neighbor, wacha tukae kae hapa. Hapa mahali si kubaya.
Na ndio maana leo nataka tuongee maneno ya wapi? Ya hapa duniani. Kwa sababu hizo Sunday zimepita, pengine hata weekend ulienda pahali ukahubiriwa kuhusu mbinguni. Wacha sasa nikukumbushe uko wapi? Uko duniani. Na kwa hivyo the title ya message ya leo ni the power of the tongue, the power of the words of our mouth. Nguvu ya ulimi wetu, nguvu ya maneno ambayo huwa tunayanena. Kuna commission kwa serikali yetu ambayo iko na commissioners, iko na secretariat mzima, huwa wanalipwa mamilioni ya pesa kuangalia chenye watu wanasema. Anga thirikari ni yagĩte wĩra we. Yaani mtu anaajiriwa kazi, kazi yake ni kutime. Alisema nini? Na huyo alisema nini? Na huyo alisema nini? Haya, alisema nini? Huwa wanaketi mwaka mzima, mwezi mzima, na wanalipwa mshahara kuangalia tunasema nini. Uamini maneno yako iko na nguvu. Ama hii commission inaitwa National what? Huh? Cohesion. Yani, lakini ni kama inaangaliaga wanasiasa tu. Juu na wao, hawa watu si wazuri. Maneno yao saa zingine inakuwa chungu sana. Na sijui kwa nini. Nataka sasa leo tuachane na wanasiasa, ujifikirie wewe maneno ambayo hutoka kwa mdomo wako. Ambia neighbor tunaongea kuhusu mdomo wako. Kuna jamaa hapa anaitwa Rick Smith. Rick Smith. Na Rick Smith ameandika kitu ambacho hata mimi sijaamini sana, lakini nakaribia ukweli. Rick Smith akaandika akasema, an average person, average sijui kwa Kiswahili ni nini, lakini average ni kusema ni mtu tu wa kawaida, anaongea maneno milioni 11 kwa mwaka. Mtu wa kawaida. Kwa hivyo kama wewe hufikishi bado wewe si wa kawaida, uko chini ya average. Na kama wewe hupitisha, unajua leo ni siku ya mothers. Na mothers huwa nasikia kwangu kabla niamke lazima ameongea kama 1000. Kwa sababu kabla aite watoto waamuke, hawaitagwi precious amuka, hapana. Nitashinda nikiitana, hamjui masaa imefika. Lazima kuna maneno fulani itakutoka tu. Lazima uongee ikutoke. Na sasa ili ufikishe milioni yako 11, ama wengine wetu tufikishe 9, ama ufikishe 8, kuna maneno huwa inatoka kwa mdomo wako. Hiyo uamini ama ukatae. By the way, kama utafikisha miaka 65, 70, utakuwa umeongea maneno 715 milioni. Sasa kama shosho agwadaro sasa research yake ya maneno ameongea ni mingi sana. Sasa nataka tuangalie haya maneno yenye huwa tunasema inakaa namna gani. Kwa sababu ukweli kuna maneno mazuri na kuna maneno mabaya. Na sijaona hiyo commission hiyo yenye nimewaambia ikiwa imetambua mtu kwa sababu ya kuongea vizuri. Sana sana, by the way, hata nikihubiri hapa sana, nihubiri vizuri venye nimewahubiria miaka mingi, hautasikia sana sifa, lakini wacha nijaribu siku moja nitusiane. Mutasahau kila kitu mzuri yenye nishawaifanya na mutakumbuka niliwaita ng'ombe. Ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo maneno ambayo huongea, ile yenye huwa tuna record sana sana ni ile baya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ambia neighbor, chunga mdomo. Sasa ili tuelewe tunaongea kuhusu nini. By the way, nilisahau tupigie praise and worship makofi. Wametuongoza vizuri, tuwapigie makofi mazuri. Alafu mmepresent wimbo, tulikuwa tu tunabarikiwa. Na sijui uniform mlishoneshaga moja, hiyo maneno ikaisha.
Sijui si mtu ajitolea ashoneshe hawa watu uniform ingine ya garau. Na rimwe magagĩũka gũkĩina haha tukona marĩega angalau ili sasa walikuwa na nguo ya blue, ya black, ya white, ili wakati mnafanya presentation tunajifunia ama namna gani? Jitoleeni wapendwa. Sasa ili tuelewe kuhusu maneno yetu, nitawauliza maswali kadhaa. Na kwa sababu tulisema sermon hii ni ya kuongeleshana, tafadhali usikunje uso sana. Tulisema tunaongea kuhusu hapa duniani, vyenye tutaishi na watu hapa duniani. By the way, mimi sitakufunza vyenye utaenda kuongea mbinguni juu hata sijakuwa huko. Huko sijakuwa. Hata mimi natafuta uhai. Natafuta sana sana niende huko. Kwa hivyo nataka hii dunia yenye niko tuongee maneno ya wapi? Ya hapa. Nitauliza tu maswali kadhaa, na tafadhali kwa uhakika ujiwekee marks na ujibu kwa moyo wako. Ukiona hauwezi kujibu neighbor, wewe jijibu. Swali ya kwanza, huwa unatumia mdomo wako namna gani? How do you use your mouth? Hiyo ndio swali ya kwanza. Na by the way, haikai swali mzuri, lakini ni swali mzuri kuulizwa wakati kama huu. Mdomo wako huwa unautumia namna gani? Sana sana kwa maongezi. Kwa hii maneno milioni yenye tumesema, kama yako ni 8, 7, kama mimi juu ni mhubiri by the way, saa hii mumenyamaza niongee. Yangu lazima izidi milioni 11. No kwa niĩ njaragia kĩndũ 15 ũguo. Kwa sababu naongeaga kweli. Lakini swali la kwanza ni, kwa hayo maneno huwa unaongea ama unatumia mdomo wako kuongea namna gani? Kwa sababu kuna kuongea vibaya, kuna kuongea vizuri, kuna kuongea baraka, kuna kuongea laana, kuna kuongea matusi, kuna kurejeresha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na tunapoongea kuhusu maneno, mpaka maneno ambayo huwa unayaandika hata iko hapo, kwa sababu ili uyaandike huwa unayafikiria. Kwa hivyo usiseme mhubiri alisema kuhusu kuongea, hata kuandika, kwa sababu hata pengine yenye utaandika ndio itaenea sana. Hallelujah. Uliza jirani, mdomo yako huwa unaitumia namna gani? Sasa naona hamtaki kuulizana, hiyo sio mzuri sana, lakini ni sawa tu. Na sikujibu. Swali la pili, what do you say about others? Ukitumia maneno yako na mdomo wako, huwa unasema vipi kuhusu watu wengine? Niwaambie ukweli wapendwa, nikiwa nimesimama hapa, kuna watu kwa hii kanisa walishaongea maneno makali yakauma watu mpaka wakahama hapa. Kuna watu kwa hii dunia yetu walishaongea maneno makali mpaka ndugu yako akahama kwenu. Kuna watu kwa hii dunia yetu, ukiwa mama mkwe, ushanena maneno makali mpaka mke wa mtoto wako akahama ama akapotea. Na uko hapa na umeniangalia vizuri. Kuna watu wako hapa ushanena maneno mabaya makali kwa majirani, mpaka kwa hiyo plot mnaishi, majirani huwa wanakuja wanaenda wanakuacha hapo. Wewe unasemaga no bro ni ndimiendete. La kumbe wewe na mdomo wako ni wewe unafanya watu wafanye nini? Uliza jirani, huwa unasema nini kuhusu wengine? Simuulizane wapendwa. Na kwa sababu Roho wa Mungu ananena, ni vizuri ujiulize, ukifungua mdomo wako kunena kuhusu wengine, huwa unanena nini? Ukiwa kanisani ufungue mdomo, huwa unanena nini kuhusu wengine? Huko kwa majirani, huwa unanena nini kuwahusu? Bwana asifiwe. Kwa sababu lazima unene kitu kunihusu. Ukivaa vizuri kama venye nimevalia, by the way niko smart hata kama uniambii. Kuna mtu bado ako pande hiyo hapendezwi na kala ya suti yangu na atanena tu. Na kunaye anapendezwa na atanena tu. Na ndio maana nawauliza, huwa unanena nini kuhusu?
Wengine. Ukishona nywele vizuri ama unyolewe vizuri ama uende saloni ufanyiwe maneno mzuri, ujue bado tutanena. Hata ukiwa msafi namna gani, bado watu watafanya nini? By the way, ukiangalia kanisa letu mrembo hivi, MCA bado atanena huyu, na ataenda kuuliza leo ni bia mate ya agire huyu tu, kwa sababu watu lazima wafanye nini? Wanene. Swali ni je, wewe mwenyewe huwa unanena nini kuhusu wengine? Uliza jirani hivyo na umpe high five ili asilale. Mpe high five, muulize huwa unanena nini kuhusu wengine. Haya, swali la tatu. Swali la tatu. What do you say about your children? Huwa unanena nini kuhusu watoto wako? Sasa hii ni personal sana. Na kama huna mtoto uko na bahati. Lakini mkumbuke, muheti na mwana ni utamuli. Muhiti na mwana ni utamuli. Hiyo nitatafsiri siku nyingine. Mzazi yeyote anaweza kubariki mtoto wake wakati wowote kwa maneno yake. Mzazi yeyote anaweza kumlaani mtoto wake wakati wowote kwa maneno yake. Jabezi huyu wa Biblia, jina lake lilimaanisha uchungu. Na hakuitwa uchungu kwa sababu yeye alikuwa na uchungu. Aliitwa uchungu kwa sababu mama yake alikuwa na uchungu. Kuna wazazi wako hapa ambao wanafikishia watoto wao mahasira yao. Wanafikishia watoto wao stress zao. Singles in the room. Singles. Nawapenda tu. Lakini hakuna haja ya kufikishia mtoto wako hasira ya baba yake mwenye hamjui. Mwenye hamjui. Ati kila asubuhi ukiamka lazima umwambie maneno machungu machungu juu ya baba yake mwenye alienda. Mwenye hajui yako wapi. Ati kwa sababu hajatuma sijui nini. Tafadhali, huwa unanena maneno yanakaa namna gani kwa mtoto wako? Mtoto wako akivunja kikombe cha shilingi 200, huwa unamwambia maneno gani? Hebu muangalie jirani ninaposema haya. Amevunja thamos ya 600. Oh, ikaiwara memuoyo ndio yatumia na thamosi mwanyitanĩire kũ? Kaba ũrage kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ lakini sio thamosi. Sijui inaitwa aje kwa Kiswahili. Yaani mtoto unavunja thamosi ya mama, woi, maneno utaambiwa. Ho ho. Wa mama wacheni niwaambie ni siku yenu. Lakini maneno ambayo unaambia mtoto wako akifanya makosa yataishi ndani yake milele. Kwa hivyo ni vizuri unachunga maneno ambayo unaambia mtoto wako. Ati kwa sababu mtoto ameua thamos, tugeteithia, tugateithika ni undu wa thamosi. Thamosi na no ĩrĩkua at some point. Nduthie weherie we ĩrakua, ũgũre iria cikuo citakuaga. Mbona mnaletea watoto ma stress yenu? Ambia jirani usilete mtoto wako ma stress yako. Kwa sababu kuna watu tuko hapa ambao tunasafa kwa sababu ya maneno yalisemwa na wazazi wetu. Ukweli ama si ukweli? Sasa kama wewe unasafa juu ya hayo, rekebisha, usinene maneno mabaya kwa watoto wako. Salimia jirani, mwambie chunga watoto wako. Actually, yule mtu wa rahisi sana kulaani ni mtoto wako. Sio mimi, ni mtoto wako. Kwa hivyo maneno tunayoambia watoto wetu tuchunge sana. Hallelujah. Na ukiona umekasirika, amefanya kijambo, wewe inaroria leo kama wa maru. Mwathani wakwa ndũkiro ũguo, ndirĩ na uge, bara nĩ nene, nĩonarĩ wega. Badala ya kuambia mtoto wako maneno mabaya, inaru rwakiama wa maru, ũgĩthiaga ũguo kũu ũguo, ũtige kũmuona nĩ ũko wahuhũka. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana maneno tunayoambia watoto wetu na inaishi ndani yao. Actually, ukitaka kujua, Hapa tukianza kupeana testimony, tutakumbushana maneno tuliambiwa na mama yetu akituchapa. Arĩa mararĩ ho hĩndĩ ya mbere, mbara ĩrahanagwo cũrũ. Na no nginya ũngĩrahũrirwo. Na uamini ni ukweli, kuna maneno uliambiwa na mwalimu wako shuleni. Ushawahi sahau? Na ile mzuri ukumbukagi. Ile unakumbukaga ni ile? Kwa sababu nilianza na kuambia, nikihubiri hapa miaka 5, niwahubirie vizuri sana, halafu mimi nikuwe mchungaji niondoke hapa niende, lakini niwaambie maneno mabaya. Oh, hamtakumbuka sermon zote nishaihubiri hapa. Lakini mtakumbuka hiyo moja. Hiyo mbaya tu. Kwa hivyo chunga maneno unayoyaambia mtoto. Swali hilo lingine. What do you say about your boss? Okay, najua hapa sisi wote hatujaajiriwa. Kwa hivyo kuna watu watasema, mimi sasa hiyo hapana. Ushawahi ajiriwa siku moja. Huwa unanena nini kuhusu mdosi wako? Sana sana wakati hayuko. Sana sana wakati mshahara imechelewa, huwa nena nini kuhusu mdosi wako? Huwa unaongea nini kuhusu Kasongo? Kwa sababu Kasongo sasa ni mdosi wetu sisi wote. Na sijui mrengo wako by the way. Sijui huko mrengo huu. By the way, saa hii hatuna watu ya mrengo ile ingine. Sisi wote tuko against Kasongo. By the way, acha nikwambie ukweli. Hapo ukiona mtu amesimama hivi aseme serikali hii SHA inafanya, haifanyi. By the way, naongea nikiangalia pande hii, wewe ni wa county hapa. Ingia hapa medical. Hatutibiwi outpatient. Ama mnatibiwa nyinyi? Hatutibiwi sisi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa pande ile ya Kasongo. Sisi wote pande. Lakini niwaulize, ukiwa pande hii ingine unanena nini kuhusu mdosi huyo anaitwa Kasongo? By the way, huwa mnanena nini kuhusu jamaa MCA wetu huyu? Huwa mnanena nini? Tena ungemuona na madhuti. Ujue kijana yako anaweza taka kukua MCA. Wewe unaweza kosa kukua, anataka kukua MCA. Tena nigwa irite. Ngoja, ngoja. No kwirwo waku ni uria mweru. Yale maneno ambayo unanena kuhusu wadosi wako yatakufikia wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu Mwenyezi, wewe tusi mdosi, muongeleshe maneno mabaya, lakini ukumbuke Mungu atakaa hivi agoje tu, agoje tu, agoje tu mpaka ifike pahali atakupea kibanda ya nyeni uajiri msichana. Yangĩgũtwara hanene, no nĩ akuhe kibanda kĩa nyeni wandĩke airĩtu a wĩra. Kana akuhe grace ũhingũre hoteli ũrugage cũrũ tu wandĩke imwana kũu. Yale maneno ambayo ulikuwa unaambia mdosi wako lazima yatakufikia. Biblia inasema Luka 6 mstari wa 38 inasema nini Kamau? Ya kwamba peana nawe utafanya nini? Munijibu. Peana nawe tusiana nawe utafanya nini? Utatusiwa. Nena maneno mabaya nawe yako inaja. By the way, Biblia inasema nini? Wapeni watu vitu mpaka matusi. Wapeni watu vitu mpaka nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kufanya nini? Ukiita watu ng'ombe moja, wewe utaitwa ng'ombe ndama, ng'ombe dume na mtoto wake. Lakini wewe uliita na moja. Ukimtusi mdosi wako, ujue pia unafikishia watoto wako lawama. Hallelujah. By the way, wacha niulize swali lingine kabla nitoke hapo. Huwa mnanena nini kuhusu wachungaji wenu? Tushikanishe hiyo na hii. Huwa mnanena nini kuhusu mapasta wenu? Mkiwa mumekaa hivi juu mtaenda nyumbani. Katikati ya Monday na Saturday, juu leo hamwezi ongea ubaya wa evangelist. Nyinyi wote ni wazuri nikiwaangalia. Hamwezi ongea ubaya wa mchungaji Kirathe. Lakini kuanzia Monday mpaka Saturday, huwa mnasema nini kuhusu mchungaji Kirathe na Evangelist Kangethe? Hapo mmenyamaza sana. Huwa mnanena nini? Niwaambie ukweli. Wewe ongea vibaya kunihusu. Ni sawa. By the way, ni sawa. Hata sitawahi jua. Wewe nipige tu na huko. Unajua ukishawekwa pahali juu na Mungu, lazima upigwe. Na msifikirie hatujui. Mkitupiga huwa tunajua. Mkipiga mchungaji, mkinena, hamna shida, we nena. We nena. Nena kabisa, lakini ukumbuke uko na watoto. Wewe unaweza kosa kukua mchungaji. Ukumbuke uko na nini? Uko na watoto. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa elder, na hii ni true story.
Yeye kazi yake ilikuwa mchungaji akija anapiga. Mchungaji wa kwanza akija lazima alie juu ya huyo elder. Anaitwa for example Kangethe. Mchungaji wa pili analia juu ya Kangethe. Mchungaji wa tatu pia analia juu ya wa nne akasema hapana, Mungu namuombea huyu Kangethe, umbariki apate mtoto wake angalau mmoja awe mchungaji. Naye Mungu ni nani? Kabariki elder. Si mtoto wa elder anaweza kuwa mchungaji? Akaenda interview, akachukuliwa, akakuwa mchungaji. Wapendwa katika Yesu, jamaa si amemaliza akakuwa mchungaji. Tunaendaga pale Nairobi mwezi wa 10, wachungaji wanatumwa maparokia. Kijana wake akatumwa. Akafanya nini? Parokia ya Milimani. Wana Milimani wakamkataa. Parokia ya kwanza akakataliwa. Hakuna kitu amefanya, lakini akafanya nini? Hamusemi. Akafanya nini? Akatuma parokia ya pili, akakataliwa. Kijana akatumwa parokia ya tatu, akakataliwa. Sasa akaambiwa na wadosi, na mimi siongei mtu wa AIC ama Anglican, naongea mtu wa nini? Niweza tuirute. Hai, akaambiwa enda kwanza kwenu mjue ni nini shida nawe. Juu sasa tunakutuma kila pahali unafanya nini? Unakataliwa. By then nikitumwa hapa msinikatae. Ni nini ilikuwa inafanyika? Luka 6:38. Turudishie Kamau. Wewe pigana na mchungaji. By the way pigana na yeye. Hatuna shida. Pigana na mimi. Pigana, ongea na huko ndani. Nifanye nisikie uchungu sana. Mimi sitawahi kujibu. Lakini watoto wako watapimiwa kipimo hicho hicho kikiwa kimejaa, kimesindiriliwa na kufanya nini? Na hata kufanya nini? Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakacho. Imagine mtoto wako alie kwa sababu ya mdomo wako. Ambia huyo mwingine, chunga mdomo. Hawa watu mnaona pande hii, nyinyi mko pande hiyo deacon, mnaongelea vibaya wa elder. Elder hanaga nguo mbili, elder hanaga sweta tatu, elder hanaga sijui hadi bagi nne. Utafanywa elder very soon. Usifikirie tunakuona tukufanya elder. Na wale methutha no magakwaruka. Hallelujah. Ambia neighbor, chunga maisha. Maneno tunayoyatoa, mujue mimi naweza kosa kuyasikia, elder anaweza kosa kuyasikia, neighbor anaweza kosa kuyasikia, lakini kuna nani? Kuna Mungu. Hallelujah. Swali lingine, what do you say about your colleagues? Huwa unasema nini kuhusu ambao huwa mnafanya kazi nao? Na nitasema kitu tu nilisema ile ibada ya Kiingereza. Watu ambao wameandikwa ama wameajiliwa kwa mshahara huwa mara mingi tunalipwa tarehe 30. Lakini utapata mtu ambaye huwa mnafanya kazi na yeye amelipwa tarehe 30. Leo tarehe ngapi? 11. Unapata mtu tumelipwa tarehe 30 sisi wote, lakini ikifika tarehe 3 ama tarehe 4 mtu anakukopa 200 ya fare. Alafu na wewe unaanza, uyu ndoĩ gwĩbanga, ona ndarĩ hakiri, arĩhwo anyuaga ciothe, ona ndangĩteithia. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Niinulie mkono hivi kama mnanisikia. O, hapo hamsikii. Huyu haezi jisaidia. Sasa ni tarehe ngapi? Tulilipwa juzi. Sasa muone, muangalie. By the way, huwa unanena nini kuhusu ambao mnafanya kazi nao? Pengine huyo mtu wakati mlilipwa, shosho yake ambaye ako huko Nyandarua ama Bungoma, dawa zake ni huyu kijana huwa ananunua. Guka yake ambaye amevunjika mguu, huyu kijana ni anamlipia shashi yenye haifanyi kazi. Mama yake ili aweze kukula na kukunywa ni huyu kijana. Ako na watoto wao wanne wako secondary, ni huyu kijana. Hiyo mshahara itafikisha date 10. Itafikisha date 10.
Halafu na wewe na maneno yako, ili ujaze maneno milioni 11, unaanza huyu hawezi jisaidia, tunalipagwa sijui anapeleka pesa wapi. By the way, shukuru Mungu, wewe yako huwa inatoka tarehe 30 inafikisha hii 30 ingine. Some of us hata ikifikisha tarehe 10 tunasemaga twakugatha Ngai, kwa sababu ya vitu ambazo tunafanya nini? Tunabeba. Kwa hivyo anytime unaongea kuhusu your colleague, first of all do fact finding. Hallelujah. Kuna watu huwa wanakuja kanisani ama wanakuja district ama wanakuja kazini wakiwa wamefura, wakiwa na huzuni kila siku. Wacha kusema ati ako na roho chafu. Chunguza, mtu hawezi kuwa na roho chafu kuanzia date 1 mpaka date 30. Pengine amelala akichapwa na bwana yake ama akichapwa na bibi yake. Pengine mtoto wake ni mgonjwa, na wewe unaanza kusema ni roho, na ni magumu yenye amebeba. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nikimalizia, huwa unanena nini kuhusu your spouse, mume ama mke wako? Ni maneno gani huwa unanena? Hii by the way, hii ni very personal. Kwanza leo naona wanaume hawajakuja kanisani sana leo, sijui kwa nini, ni roho safi na Githenya na wengine. Lakini huwa mnanena nini kuhusu wanaume wenu, waume wenu, wadada jumuko? What do you say about your spouses? What do you tell them? What words do you produce with your mouth towards your spouse? Kwa sababu wengine wetu, mabwana zetu, mabibi zetu, watoto wetu hawakuji kanisani, sio kwa sababu hawawezi kuja, lakini wanatafuta wokovu ndani yako. Hawafanyi nini? Kwa sababu kuna watu wakitoa ushuhuda, asimame pahali atoe ushuhuda, niĩ njĩtagwo Kang'ethe, ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩrathiĩ igũrũ. Mtu anatoa ushuhuda nyororo, na wewe unamjua kwa uhakika, unashangaa hii ushuhuda inapelekana na venye huyu mtu wako. I don't know whether your husband ashaitoa ushuhuda, unashangaa huyu no uria wako mwathani. Ama mke wako anatoa ushuhuda, unauliza kwani ameguzwa mara ya pili? Kwa sababu maneno ambayo huwa unaambia your spouse hayapelekani na ushuhuda wako. Ambia jirani, wacha maneno yake wapelekane na ushuhuda. Lakini si ushuhuda unatutolea hapa, lakini nyumbani haujulikani umefanya nini? Umeokoka. Bwana asifiwe. Nikimalizia, ni maneno gani huwa unajiambia we mwenyewe? Kuna watu hapa wao wanajua hawawezi. District, for example, kuna district inaongoza Sunday ya Baraka. Wako hapa wananiangalia. Lakini uambiwe wewe ndio utaongoza ibada kama venye Elder Mundi anafanya. Ehe, niĩ ndingĩtongoria, ndatongoretie kũ, niĩ ndingĩhota, ona nĩ mũrĩ mwanyona, nĩ muona thauti yakwa tengĩkĩra haha mbere. Ukijionya hivyo, uko hivyo. Because if you believe you can, you can. And if you believe you can't, you can't. Bwana asifiwe. Kuwa unajijaza. Hebu tuangalie Daudi. Daudi wakati alienda kuua Goliath, si mtu alimwambia, ni yeye alianza kujiambia, nani huyu? Huyu ambaye anakandamiza majeshi ya Mungu aishie milele. Na anamwambia unakuja kwangu na mkuki, na kuja kwako na jina la Yesu. Ye mwenyewe anajiambia, kuna kioo iko bedroom yako. Hiyo kioo ni ya kukuona wewe ili uwe unajinenea maneno ya baraka. Bwana asifiwe. Umetaka kuanzisha biashara miaka yote, lakini wewe mwenyewe umejidharau. Anza kujipenda, anza kujiambia maneno mazuri mazuri. Ambia jirani, jiambiage maneno mazuri wewe, kwa sababu maneno yako na nguvu katika maisha yako. Hallelujah. Finally, finally, finally. Wakati tunanena, tusifanye mambo haya. Ya kwanza, don't be insensitive. Wakati unaongea, be very sensitive ya watu ambao wako karibu na wewe. Wewe mama ambaye umebarikiwa na mke mzuri, ukienda katikati ya singles, cia muthuri guo tigana kuu. Kwa sababu hawa hawana waume na sio kupenda kwao, hata wao wangetamani. Ama si kweli? Ama si kweli? Kwa hivyo please be sensitive Who are you talking to at what time? Hallelujah. Sasa mimi tukienda na Elder Beatrice, siwezi ongea kuhusu watu ambao ni wakubwa, na nikiongea na wasifu, because I must be very, very sensitive. Wewe ni mkubwa, tukitembea na wewe, wacha kuongelelea watu ambao ni wakonde vibaya. Be very sensitive. Kwa sababu sasa utanifanya nishangae. Hey. Be very sensitive. Ukienda kwa mtu ambaye amefiwa na mumewe ama mkewe, be very sensitive of what you are saying. Hallelujah. Ya pili, don't be hurtful. Usiongee maneno machungu. Unajua kuna watu, na sijui kama ushaifika hapo, unajishika hapa. Unaanza kusema ni ekogurana. Aki leo atafanya nini? Atanitambua. Mani ekomenya ndio. Ukishasema hivyo ujue ile maneno utasema they are hurtful words. Glory to God. Hallelujah. And it is very wrong as a Christian kusema maneno machungu ukiambia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na sisi wenye tumeokoka, wacha niwaambie ukweli nikiwaangalia kwa macho. Hakuna kitu kichungu kama Mkristo mwenzako ambaye huwa mnashiriki naye hapa St. Ninian aseme maneno machungu kukuhusu. Makafa mundu wa India ugite kana wa Anglikani. Lakini imagine hivyo ndivyo huwa tunafanya. Kuna watu hapa district ya Jerusalem sijui imeambiwa inakutana wapi leo, hataenda. Kwa sababu pengine kuna mtu alisema maneno machungu. Don't be hurtful. Ambia neighbor, don't be hurtful. Mind other people's feelings. Ya tatu. Avoid gossips. Avoid. Sijui gossip na Kiswahili nini? Acha tuite tu moshene. Sisi wote tunajua moshene. Kuna mtu hajui moshene? Si kila mtu anajua moshene. By the way, avoid moshene. Kwanza ukiona mtu amekuja kwako hata hamujaenda sana na kuuliza, by the way umesikia? Ukisikia. Kwanza mtu akia, by the way umesikia? Hiyo yenye inaenda hapo mbele ndagukiro ya Yesu aracoka. Maana maheni. By the way umesikia? Evangelist amekonda. Hiyo ni nini? Ni moshene. Na ukisikiliza moshene sana utaamini ni ukweli. Si ni kweli? By the way, kuna mtu anajua uko na ukimwi na wewe haujui. Na maneno ilishaongewa mpaka watu wanakuangaliaga hivi kama uko na ukimwi na ni moshene. Mawali rioke alio ikihana ma. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ukiona watu wanaongea moshene na uko hapo, wakomeshe ama ufanye nini? Uondoke. Lakini usikue wewe ndiye utaketi elda wako arutwo nguo ya mbere, arutwo ya keri, arutwo ya gatatu, nawe wi hau. Ati niĩ ndirarĩ hau na ndinaria o nawe ũrĩ wa mũcene ũcio. Avoid gossips. Na ukiona mtu anapeana moshene ya mwingine, hata yako siku moja atafanya nini? No kahinda atigĩtie oro ũguo hagũkwanĩka ma. Kwa hivyo avoid gossips. Glory to God. Hebu kama utuwekee Proverbs 20 verse 19. Ukiona mtu wa moshene, mu avoid sana. Na tunawajua ama hamuwajui? Si tunawajua watu wa moshene? Ona ukire mundu guku witagwo nyina wa uria wa mucene, uria wi mucene, uria wi kanua. Avoid that. Proverbs 20 verse 19. Namalizia tu wapendwa. Whoever goes about slandering, kuna yenye iko na gossip ndani yake, sijui ni gani. Mwenye udaku, ni hau. Mwenye udaku hufunua siri. Basi usishirikiane naye afunuae midomo yake sana. Avoid mtu kama huyo. Apia huyo mwingine tiga kwaragia muno. Ni Biblia sio Kang'ethe. Kwa sababu kuongea sana utapeana maneno ambayo sio ya kweli. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Ongea yale ambayo unajua. Na kama lazima upeane mshene, peana injili ya Yesu.
Bwana asifiwe. Kama unasikia kabisa lazima upeane mushene, sema Yesu alikufa na akafanya nini? Hiyo bado ni mushene, lakini ni mushene ya kweli. Glory to God. Hiyo nyingine, use clean words. Use clean. In other words, avoid dirty words. Unajua naweza kuwa mchafu, ama naweza kuwa na makosa, lakini kuna maneno utatumia kuniambia hivyo ni hame. Ukweli ama si ukweli? Hata mtoto wako anaweza kuwa namba ya kule mwisho, lakini kuna maneno utatumia kwake asirekebishe, aishi hapo, kwa sababu you never used clean words. Ukitaka kumuonyesha mtu makosa yake, use clean words. Bwana asifiwe. Kuna maneno machafu ambayo hutumiwa na watu. Tafadhali nawaomba kwa heshima, avoid hayo maneno machafu. Ati wewe giko uhana ucio uguo, oi oi. Ona ndwamũĩ. Umetumia mama yake katikati ya hiyo sentence, umetumia shosho yake katikati ya hiyo sentence, maneno machafu. Let us use clean. Kweli mimi ni mchafu. Niambie, evangelist. Namenya thabuni wa ushindi wira hivi kwe jamaa. You know, there is something you are saying. Si ni kweli? Si kuna kitu unasema? Thabuni wa ushindi weke wira hivi kwe jamaa. No theragia nguo. You know, you are only addressing my clothes, but you are using clean, clean words. Hallelujah. Pengine kwa mfano nimewahubiria sana nikapita muda. Tumia clean words kuniambia, no ti uke haria utuigaga muno ndumenya tuhutaga najua. Use clean words. Clean words. Finally, brethren. Oh, second last. Be truthful. Be truthful. Be truthful. Maneno ambayo inatoka kwa mdomo wako, wacha iwe ya nini? Ya ukweli. Kuna mzee, na sijui kama mshaisoma hii, alikuwa na bushari. Ako na bushari, alikuwa anauza kuku. Mama na yeye alikuwa na wageni ambao walikuwa wanamtembelea kwake jioni hiyo, na akaamua atawapikia kuku, aende anunue, akuja awachinjie. Akuja awapikie, ilikuwa imechinjwa tayari. Kaingia kwa buchari, akapimiwa nyama, akaambiwa hii kuku, wakati ile koratiri, akamwambia hii kuku ni ya 200. Mama akaona ya 200 haiwezi tosha wageni wangu. Akamwambia, hebu nionyeshe ingine. Huyu jamaa akachukua hii akarudisha kwa fridge, akaichukua sasa, akafinyililia ratili, akamwambia nayo hii ni ya 400. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna kuku wa 200 na wa 100. Sasa mama mzuri akaona wageni wangu, wacha niwanunulie kuku wangapi? Huyu jamaa alikuwa amebakisha huyo kuku mmoja tu. Sasa huyu mama akamwambia, sasa fanya hivi, nipe wote wawili kwa 600. Sasa akorwo ni mundu wa bushari ũngĩekire atĩa? Na huyo mtu wa bushari ni Heroda. Huyo mtu wa bushari ni Sharede wa Girodi. Tafadhali wacha maneno yako yawe na ukweli ndani yake. Finally, brethren, finally, finally, don't be insultful. Usikuwe mtu mwenye matusi. Tutolee Ephesians 4:29. Ephesians 4:29. Maneno ambayo unayanena, wacha yasikuwe ni maneno ya matusi. Wacha yasikuwe ni maneno ya matusi. Hebu weka Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwe neema kwa wanaolisikia. Kuna version ya Kiingereza inasema, let your words that come from your mouth not be insultful. Sijui kama ushaikuwa karibu na mtu, na mniruhusu tu nitumie maneno haya. Amepigiwa simu, kwa mfano elder amenipigia simu ama MC amenipigia simu. Ugaku yeno. Ushaikuwa karibu na mtu kama huyo? Yeno wewe kuhana atia? Naweka kamera Zinatumika mtaani. Sisi tumeokoka wapendwa. Let us not be insultful. Kweli watoto, we ni mwalimu, watoto wamefanya makosa, lakini matusi ya nini? Kweli mimi nimefanya makosa, matusi ya nini? Watoto wako kweli wamefanya makosa, kweli thamos imevunjika, matusi ya nini? Itarudisha thamos? Ukimuita kijina thamos itarudi? Halo, Bwana asifiwe. Wacha maneno yetu yasiwe na matusi ndani yake. Simameni tuombe. Kuna wimbo tuliuimba katika ibada ya Kiingereza na ningetaka tu tuurudie. Na tunapoimba wimbo huu, ambia Mungu tu atakase mdomo wako, atawale maneno ya kinywa chako, atawale ambayo unayasema, yale ambayo unaambia watoto wako, mume wako, ambao umewaajiri. By the way, sijui kama yule mjakazi wako anajua umeokoka. Akiulizwa kama umeokoka atajibu namna gani? Wale ambao wewe ni bosi wao huwa wanasema nini kuhusu maneno ambayo unayasema? Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, neno, ambia Mungu hivyo, ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Kazi ya mikono yangu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Kazi, kazi, kazi ya mikono yangu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Wewe unajua maneno ambayo umekuwa ukiyaongea.
Wewe Bwana.
Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu, rekebisha mdomo wangu. Unajua vile ambavyo umekandamiza wafanyakazi wako na mdomo wako. Unajua vile ambavyo umeongea maneno machungu kwa majirani wako. Umeongea maneno machungu, wengine tuliongea machungu kwa wazazi wetu. Wengine tuliongea machungu kwa mandugu zetu. Tukaongea machungu kwa watoto wetu. Mpaka wengine wakahama nyumbani kwa sababu ya maneno ya midomo yetu. Lilia Mungu, mwambie Mungu nirekebishe. Mungu nirekebishe. Mungu tawala mdomo wangu. Mungu tawala maneno ya kinywa changu. Mungu, mimi nimekataa kuwa mtu wa moshene. Nimekataa kuharibia wengine majina. Nimekataa Mungu kuua ndoa za wengine na maneno yangu. Ambia Mungu akuumbie moyo safi. Ambia Mungu akuumbie moyo safi, ili maneno ambayo unayatamka yanawa ni maneno ya kubariki bali sio ya kulaani.
Yanakuwa ni maneno ya kuleta watu kwa Mungu, bali sio kuwafukuza. Yanakuwa ni maneno ya kusimamisha ndoa, bali sio kuharibu. Kuna wengine wetu tulinena maneno machungu kwa wake zetu, tukanena maneno machungu kwa waume zetu, ndoa zetu ziliharibika. Ambia Mungu akuumbie moyo safi. Oh, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele zako. Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele zako. Baba, niumbie moyo. Ambia Mungu akuumbie moyo safi. Niumbie moyo mpya. Pengine uliambiwa maneno machungu, kunyenyekea na kumbondeka mbele zako. Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka. Kuna mtu alikuambia maneno machungu na yamekuuma miaka mingi. Pengine ni mzazi alikuambia maneno machungu, na huwa unaona ni kama hautawahi saidika kwa sababu mzazi alinena. Pengine ni mume wako, na wengine tulinenewa maneno na huyo mwenye alikunenea alikufa. Sasa huwa unafikiria wewe hutawahi saidika. Ambia Mungu siku ya leo akubadilishie maisha. Ambia Mungu akuundie maisha mapya. Ambia Mungu umekataa kuishi katika uchungu wa maneno, kuwa kama Jabezu. Ambia Mungu, naomba unipanulie mipaka, nimekataa uchungu huu. Wengine mmepitishiwa maneno machungu na waume zenu, hasa mnashangaa ni nini inaselebretiwa siku ya leo. Ambia Mungu akuumbie moyo safi, akuumbie maisha mapya ya ndoa katika jina la Yesu. Mungu, umetunenea kuhusu maneno ya vinywa vyetu. Wengi wetu tumefanya wengine walie. Wengi wetu tumefanya wengine wakosane kwa ndoa zao. Wengi tumekosana kwa huduma hii kwa sababu ya maneno machungu yaliyonenwa na watu wengine. Wengine tunapigana katika serikali yetu kwa sababu ya maneno ya uongo yanayosemwa na viongozi wetu. Waume wamedanganya wake zao, wake wamedanganya waume zao, watoto wamedanganya wazazi. Hata sisi Mungu tumekudanganya kwa maneno yetu. Baba, tusamehe. Tusamehe Mfalme, tuumbie moyo safi, ili tukitoka hapa maneno ya vinywa vyetu yawe yamebadilika, yawe ni ya kubariki, ya kutia moyo, ya kuinua, mbali sio ya kuua. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi mazuri. Tupigie Mungu makofi.